Katibu Mkuu Wizara ya Afya Asha Ali Abdalla akizungumza na waandishi wa habari amesema ongezeko hilo limekuwa kubwa ikilinganisha na miaka ya nyuma, huku idadi ya vifo vya watoto hao ikiongezeka wakati wanapozaliwa. Amesema kumekuwa na sababu mbalimbali ambazo husababisha mama mjamzito kujifungua mtoto njiti, ikiwemo shinikizo la damu, sukari na mfumo wa uzazi pamoja na unene uliokithiri.
Takwimu zinaonyesha kwamba idadi ya watoto njiti waliolazwa kwa huduma maalum ya kangaroo hapa Zanzibar imeongezeka kutoka 215 mwaka 2015 hadi 771 mwaka 2017. Kwa masikitiko makubwa, vifo vya watoto njiti vimeonekana kutokea zaidi katika umri wa siku za kuzaliwa kwao.
Daktari anayeshughulikia watoto katika hospitali ya Mnazi Mmoja, Hamisi Ali Abedi, amesema kuna vikwazo mbalimbali katika kuwahudumikia watoto njiti, ikiwemo ukosefu wa madaktari na wauguzi wa kutosha katika kuwapatia huduma stahiki na ukosefu wa hewa ambao husababisha kutokea kwa vifo vya watoto hao.
Kwa kama atakuwa joto lake liko chini kidogo, niko juu kidogo, na uwezekano wa kusurvive unakuwa ni mdogo sana. Kwa inawezekana sababu kapelekea kufa. Watoto njiti kwa maumbile yao wamezaliwa njiti, hawana misuli ya kutosha, wanapata upungufu wa sukari mara kwa mara. Ni sababu kubwa sana watoto wanakufa kwa upungufu wa sukari mwilini, kitu ambacho kinaweza kutokea kipindi chote kile tangu anazaliwa njiti mpaka anaanza kuwa mkubwa kiasi chake.
Naye daktari wa kitengo shirikishi cha afya na mama na mtoto, Daktari Mariam Bakari, amesema kuwalea watoto hao kunahitaji mashirikiano ndani ya familia ili kuwezesha kukua haraka wakiwa na afya bora.
Tumeamua kuwafundisha wale wahudumu wa afya katika ngazi ya jamii ambao wa kujitolea, community health volunteers, ili tuweze kuzipata data zote ambazo vifo vinatokea katika jamii, sio vifo peke yake, wanaozaliwa katika jamii, wangapi wanapona, wangapi. Kwa hiyo kutokana na hili ndio maana tumesema wameshasomeshwa 1760 hawa wahudumu katika ngazi ya jamii na wasimamizi wao 88, ili weza kutusaidia. Hawa ni Unguja na Pemba, ili weze kutusaidia kuzipata hizi data ambazo vifo vinatokea au vizazi vinatokea katika ngazi ya jamii.
Siku ya mtoto njiti huadhimishwa kila ifikapo Novemba 17 ya kila mwaka, ambapo ujumbe wa mwaka huu tufanye kazi kwa pamoja kumtunza mtoto njiti. Nikiripoti Zuhura Mgeni wa ZBC.